Angazia kwa upande wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo tangu juzi kumekuwa na taarifa ambazo zilikuwa sio nzuri sana kwa wanafamilia wa mchezo wa mpira wa miguu. Ilikuwa ni kuhusiana na klabu ya JKT Tanzania ambao wao walipata ajali ya basi na ikawa inaangaziwa kwamba michezo yao inayofuata itakuwaje, na wao walitoa taarifa yao kwamba wachezaji baadhi walipata majeraha akiwemo John Bocco, moja kati ya wachezaji ambao ni sehemu ya kikosi cha JKT, lakini ikawa inasubiriwa hatima itakuwaje, na hatimaye bodi ya ligi hapo jana ikatoa taarifa kwamba michezo miwili inayohusisha klabu ya JKT inayofuata yote wameiahirisha, ikiwemo mchezo ambao walipaswa kucheza dhidi ya Simba, lakini mchezo mwingine wa tarehe 4 ambao walipaswa kucheza dhidi ya klabu ya Namungo itapangiwa tarehe nyingine, kwa maana kwamba ya tarehe mpya. Huyu hapa ni afisa habari wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB Karim Boimanda amezungumza kuhusiana na kuahirishwa kwa michezo hiyo na kupokea taarifa rasmi ya JKT kuhusiana na ajali hiyo ambayo waliipata. Boimanda.
Tumepokea taarifa ya klabu ya JKT Tanzania kupata ajali hapo jana wakiwa safarini kutoka Dodoma ambako walikuwa na mchezo kule dhidi ya Dodoma Jiji. Basi ambalo lilikuwa limebeba wachezaji, makocha pamoja na viongozi wengine lilipata ajali asubuhi maeneo ya Mbweni, na kwa niaba ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania tunawapa pole sana JKT Tanzania. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imeahirisha mchezo huo namba 79 ambao unaikutanisha Simba Sports Club na JKT Tanzania ambao ulipangwa kufanyika kesho kama nilivyotoka kusema hapo awali, na kwamba mchezo huo utapangiwa tarehe nyingine. Lakini sambamba na huo kuna mchezo namba 89 ambao wenyewe ulikuwa unakutanisha Namungo FC dhidi ya JKT Tanzania ambao wenyewe ulipangwa kufanyika kwenye uwanja wa Majaliwa kule Ruangwa Novemba 4, na wenyewe umeahirishwa kutokana na hali ya hao wachezaji kutokana na situation ambayo wenzetu wa JKT Tanzania wameipitia. Kwa hiyo ni rasmi sasa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania inawataarifu umma kupitia nyie wanahabari kwamba michezo hii miwili, mchezo wa Simba dhidi ya JKT Tanzania ambao ulipangwa kufanyika kesho na mchezo kati ya Namungo na JKT Tanzania ambao ulipangwa kufanyika Novemba 4 imeahirishwa na itapangiwa tarehe wakati mwingine.
Yes, huyo ni afisa habari wa bodi ya Ligi Kuu TPLB, Karim Boimanda huyo akizungumza kuhusiana na kuahirishwa kwa michezo hiyo na kupokea taarifa rasmi kutoka ndani ya klabu ya JKT. Kubwa zaidi tayari madaktari walikwisha tazama na tunaamini matibabu yanaendelea kwa wale ambao walipata kidogo kadhia kwa upande wa wachezaji, na tunaamini kila kitu kitakuwa kipo sawa kwa upande wao kadri ya muda ambavyo unakwenda.